Kwa majina naitwa Yusufu Zakaria Lukio, ni afisa uvuvi halmashauri ya jiji la Mwanza. Tuko hapa tunaonyesha samaki ambao wamekamatwa kwenye masoko wakiwa wamevuliwa kinyume na sheria, kwani samaki ambao wako chini ya kiwango kinachokubalika kisheria. Kwa sheria ya uvuvi ya mwaka 2003 na kanuni zake mwaka 2009 inatutaka samaki aina ya sangara tumvue akiwa na umri au ukubwa au urefu wa sentimita zaidi ya 50 na kuendelea, na sato sentimita 25 na kuendelea. Kwa nini tuna sheria inatutaka hivyo? Samaki anatakiwa avuliwe aina ya sangara katika sentimita 50 kwa sababu samaki anakuwa amefikisha umri wa kuzaliana. Katika umri huo at least samaki huyu anakuwa amezaliana hata mara moja kuweza kucontribute kwenye generation ya kizazi kinachokuja. Ukimvua samaki huyu akiwa katika umri huu, ina maana anakuwa hajazaliana, ina maana wanakuwa hakuna wazazi wengine watakaotokea. Kwa hiyo ukivua samaki kama hawa, ina maana hatutakuwa na samaki wazazi wengine tena watakaotokea wa kuendeleza kizazi kwenye ziwa. Hivyo ndio maana sheria inatukataza kabisa kuvua samaki ambao hawajafikia maturity age, samaki ambao wana uwezo wa kuzaliana. Kuna hasara nyingine tena za kiuchumi tunazipata. Kwa mfano samaki kama huyu ukimvua huyu unamuuza shilingi 500, lakini huyu samaki angekuwa ungemuuza shilingi 10,000, angefikia kwa sangara anafika hadi kilo 50. Kilo yake inapanda na anakuwa na kitu kinaitwa bondo ambayo inaongeza thamani zaidi. Kwa hiyo ukimvua katika size ndogo unaleta kitu tunaita economic loss kutokana na undersize uliomvua. Vile vile kwa sato, value ya samaki mara nyingi tunajua inaendana kulingana na size yake. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wadau, wavuvi na wafanyabiashara na viwanda pia wanaohamasisha kuvua au kuuza samaki wachanga waache, ili tuweze kulinda ziwa letu kwa kusababisha au kuweza kumaintain vizazi vijazo viweze kunufaika na rasilimali yetu ya ziwa ya samaki hawa sangara na sato. Hivyo tushirikiane katika kupinga uvuvi haramu. Mvuvi wa sangara kama anavua kwa kutumia nyavu atumie nyavu za inchi 6 na kuendelea, na mvuvi wa dagaa vile vile atumie nyavu ya milimita 8 na kuendelea.
Kwa majina naitwa Hussein Rugozi, ni afisa uvuvi katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Tuko hapa leo tukiwaonyesha hizi samaki kama mnavyoziona hapa. Hizi ni sangara, samaki aina ya sangara, na hawa pembeni hapa ni samaki aina ya sato. Kwa ufupi wamevuliwa chini ya kiwango. Hawa wote samaki unaona hapa ni samaki ambao ni wachanga kwa kifupi, na kwa kawaida kwa mujibu wa sheria ya uvuvi ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009 zinatuelekeza na kututaka kuvua samaki aina ya sangara wakiwa wanaanzia sentimita 50 na kuendelea. Kwa hiyo hawa samaki aina ya sangara mnawaona hapa ni sangara ambaye yuko chini ya sentimita 50 ambaye ni samaki haramu kuvuliwa katika umri huu. Na hawa ni sato ambaye kwa mujibu wa kanuni za uvuvi za mwaka 2009 anatakiwa kuvuliwa akiwa na kuanzia sentimita 25. Huyu yuko chini ya sentimita 25, tunamtemu kama ni samaki haramu. Kuna shida nyingi ambayo inapatikana kwa kuvuliwa samaki wakiwa chini ya urefu unaotakikana kisheria, kwa sababu kwa mfano tunapovua samaki chini ya sentimita 50 sangara, tunakuwa tunakosa zile faida zinazopatikana kutokana na sangara. Kwa mfano sangara ana mali moja ndani ya samaki huyu inajulikana kama fish maws ama bondo, ambayo inatuletea fedha nyingi sana za kigeni. Sasa kwa samaki kuvuliwa chini ya umri ule unaohitajika au urefu ule unaohitajika kuanzia sentimita 50, tunakosa Ile bidhaa adimu yenye thamani kubwa inayoitwa bondo, ambayo ina matumizi mengi na huwa inaingiza fedha nyingi kwa serikali kwenye mapato yake. Lakini pia samaki wachanga hawa wamekuwa ni haramu kuvuliwa kwa sababu pia tunakosa baadhi ya mambo muhimu. Humu kwenye samaki pia tunapata mafuta ambayo yanatumika kwa matumizi mbalimbali nyumbani. Kwa hiyo samaki akiwa mchanga, maana yake tutakosa hata mafuta, tutakosa hata mahitaji, products zingine zinazotokana na samaki. Ziko juhudi mbalimbali zinafanyika za kupambana na uvuvi haramu, ikiwa ni pamoja na kufanya doria za majini za mara kwa mara ambazo kwa kweli zinasaidia kuweza kupunguza walau kupunguza tatizo la upatikanaji wa samaki wachanga katika ziwa Victoria.
Kwa jina naitwa James Mwange Yuda. Kulingana na kwamba samaki wamepungua, sio kwamba wamepungua, ila miundombinu zimezidi. Cha kwanza nitakachokiongea, samaki walikuwa wengi, mtu mmoja alikuwa na mitumbwi miwili za sangala. Leo mtu mmoja ana mitumbwi 200 za sangala. Je, samaki wataongezeka au watapungua? Kinachotakiwa sasa, kama ushauri, labda miundombinu labda ndio wapunguze, sio kufunga labda ziwa. Miundombinu zimezidi. Tumeelewa labda hapo eh?
Wale wadogo wadogo, au nina mbinu mbadala, mkimkamata mmoja kama mnavyofanya madawa ya kulevya, awaoneshe mnyororo unaofika mpaka kule kuua mazalio ya samaki. Ukiua watoto hawa, uwezi ukapata mkubwa, uwezi ukapata mzee kama mimi.
Nimejaribu kuzungumza mnyororo uliopo katika sekta ya uvuvi na jinsi ambavyo jamii inategemea hii sekta na biashara nyingine ambazo nyinyi wenyewe mnazifanya katika eneo hili, zikiwemo za usafirishaji, uchakataji, biashara za maduka, migahawa, wanaofanya biashara ya nyavu na mambo mengine, yote yanategemea sekta ya uvuvi. Sasa uvuvi ukisimama eneo hili, hiki kijiji chote watu watahama, na mkihama mtaenda wapi? Kwa sababu hapa ndio nyumbani kwetu. Sasa hilo inabidi tulijadili na tufikiri kwa kina. Yamezungumza mambo ya msingi manne kwa kumbukumbu zangu. Moja, ilizungumza kuongezeka kwa idadi ya wavuvi ndani ya ziwa, lakini la pili ikazungumza swala la uvuvi haramu, matumizi ya timba, kokoro ambazo zinapelekea kuvuna au kuvua samaki wachanga. Sambamba na hilo, imezungumza kuvua kwenye mazalia ya samaki. Imeenda mbali zaidi, mtandao wa usambazaji wa zana haramu. Haya yote tumekuja tuyajadili kwa pamoja, na nyinyi mmekiri kwamba samaki wamepungua, uvuvi haramu upo, uvuvi kwenye mazalia ya samaki upo, biashara ya samaki wachanga ipo. Sasa tumekuja kujadili nini kifanyike, tujadili kwa pamoja. Nyinyi ni wanufaika na sisi ni wanufaika. Tuko na mwakilishi wa mkurugenzi hapa amezungumza. Halmashauri ya Muleba 60% ya mapato yake yanatokana na sekta ya uvuvi. Sijui mnanielewa? 60% ya mapato yanatokana na sekta ya uvuvi. Kwa hiyo mkiona zahanati imejengwa, wavuvi mna mchango wenu pale. Mkiona madawa yako kwenye hospitali, wavuvi mna mchango wenu. Shule imejengwa, wavuvi mna mchango wenu pale, na huduma zingine muhimu za kijamii.
Kwa sababu fedha mnazotoa kama ushuru, kama ada za leseni na kadhalika, zinaenda kwenye mfuko mkuu wa serikali ambao ndio zinarudi kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo. Tarehe 26 ilikuwa siku ya Jumatatu, Katibu Mkuu wa Wizara Profesa Riziki Shemdoe na mkurugenzi wetu wa uvuvi Profesa Mohamed Sheikh alikuwa na kikao cha wadau Mwanza. Nafikiri baadhi ya wadau walitoka Muleba, tulionana nao, na lengo la kikao kile ilikuwa ni namna gani tutakuwa na mikakati ya pamoja ya kupiga vita uvuvi haramu na kudhibiti biashara ya samaki wachanga. Yameulizwa maswali hapa na mzee wangu pale kwamba inawezekanaje sisi hapa Muleba hatuna kiwanda wala duka linalouza zana haramu. Niwahakikishie tu kwamba wizara yetu imeweka utaratibu na naomba ni useme. Kitengo chetu kinahusika na usimamizi wa rasilimali za uvuvi. Sisi ndio tunatoa vibali vya kuingiza nyavu, sisi ndio tunatoa vibali vya kutengeneza nyavu katika viwanda vya nyavu. Hapa nchini tuna viwanda vitano na kibali kinatolewa kila mwaka. Anayeomba kibali anasema anataka kuzalisha nyavu za aina gani na ukubwa gani, kwa mujibu wa taratibu na sheria ambazo zipo zinazoongoza sekta ya uvuvi. Sambamba na hilo, sisi wenyewe wizara tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara na mwingine wa kushtukiza kwenye maeneo ya uzalishaji, si viwanda tu, hata maduka ambayo yanauza zana za uvuvi pamoja na magara au stores ambazo zinahifadhi hizo zana. Ukiacha hili la uzalishaji kwenye viwanda, kuna wafanyabiashara ambao wana maduka wanaagiza nyavu kutoka nje ya nchi. Yule mfanyabiashara analeta maombi, atasema anaomba kuingiza nyavu za dagaa kiasi gani, zenye ukubwa wa macho kiasi gani, huo mzigo anauagiza kutoka nchi gani. Sijui tunaelewana? Sambamba na hilo, anakuwa ameambatisha. Kama mzigo unatoka China, atasema mzigo wangu unatoka China. Pale kuna kitu kinaitwa bill of lading, kina packing list ya ule mzigo kwamba ni belo ngapi, zina ukubwa gani, na ule mzigo utaingia nchini kupitia aidha bandari ya Dar es Salaam au bandari ya Mombasa.